Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa Emmanuel Andrea Mwezarubi, kasisi kanisa Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam. Ndugu mtazamaji, karibu katika tafakari na sala ya asubuhi siku ya leo ya Ijumaa. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, asante kwa kutuwezesha kupata nafasi nyingine ya kuiona siku ya leo, na tumeweza kuja mbele zako katika tafakari ya neno lako asubuhi ya leo ya Ijumaa na maombi. Tunakuomba Roho Mtakatifu uwe nasi, utuongoze na utufundishe katika jina la Yesu, amen. Ndugu msikilizaji, leo tunakumbuka kwamba wiki hii tunaongozwa na wazo kuu katika liturujia yetu. Wazo kuu linasema huruma za Bwana. Basi leo ni siku ya Ijumaa, naomba turudi kujifunza ama kujikumbusha mambo machache kuhusu huruma za Mungu. Leo tunajifunza kuhusu huruma za Mungu. Huruma za Mungu ni moja kati ya tabia za Mungu. Huruma za Mungu ni moja kati ya tabia za Mungu. Kuna mambo ambayo tukiyasoma kwenye Biblia yanafunua tabia za Mungu, yanazifunua tabia za Mungu. Kuna mambo kwenye Biblia tukiyasoma, nataka nikueleze mambo machache, sio yote nitayazungumza, lakini nataka niyapitie mambo machache ambayo tukiyasoma kwenye Biblia tunaona udhihirisho wa tabia za Mungu katika maisha yetu wanadamu. Jambo la kwanza ambalo tunaweza tukaliangalia, ambalo tukisoma kwenye Biblia tunaziona huruma za Mungu ni kwenye waraka wa kwanza wa Mtume Petro, ile sura ya kwanza, ile aya ya 15 na 16. Ile waraka wa kwanza wa Mtume Petro, ile sura ya kwanza, waraka wa kwanza sura ya kwanza aya ya 15 na 16. Tusome waraka wa Mtume Petro, ule mstari wa 15 na mstari wa 16. Basi kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo tukisoma kwenye Biblia tunaona kwamba Mungu ni mtakatifu na tabia yake Mungu ndivyo alivyo, yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo kwenye Biblia linadhihirisha utakatifu wa Mungu, kama utakatifu kama tabia ya Mungu ndivyo alivyo. Jambo la pili ambalo tukisoma kwenye Biblia linadhihirisha tabia ya Mungu kwenye Injili ya Yohana ile sura kwenye Injili waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 na ile aya ya 8 inasema kwamba mimi Mungu wetu yeye ni upendo. Kwa hiyo upendo ni tabia ya Mungu. Lakini jambo la tatu ambalo tukisoma kwenye Biblia linadhihirisha tabia za Mungu ni kwamba Mungu ni mwenye wivu. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 34 aya ya 14, Mungu amesema kwamba mimi Mungu wenu ni mwenye wivu. Labda tunaweza tukasoma kidogo na kitabu cha Kutoka sura 34. Tuangalie kitabu cha Kutoka sura 34 ile aya ya 14. Aya ya 14 inasema, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo tunaona kwamba wivu ni tabia ya Mungu, japokuwa sio wivu kama wake wetu sisi wanadamu, wivu wa mtu na mke wake sijui na mpenzi wake. Wivu wa Mungu hauko hivyo, lakini wivu ni tabia ya Mungu. Jambo la nne ambalo tukisoma kwenye Biblia tunaona ni tabia za Mungu, ni tabia ya Mungu. Mungu ni mwaminifu sana kwa ahadi zake. Siku zote Mungu ni mwaminifu sana kwa ahadi zake. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 23 aya 19 inasema Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Lakini jambo lingine ambalo la tano ambalo tukisoma kwenye Biblia tunaziona ni tabia za Mungu. Mungu ni mwema wakati wote. Mungu wetu ni mwema wakati wote. Yeye ni mwema wakati wote, sio kama mwanadamu. Kitabu cha Yeremia sura 31 aya ya 12 na aya ya 14 inazungumza kwamba Mungu ni mwema.
Mstari wa 12 anasema wataukimbilia wema wa Bwana. Mstari wa 14 anasema watashibishwa kwa wema wa Bwana. Wema ni tabia ya Mungu. Lakini jambo la sita ambalo ndilo somo letu, jambo la sita ambalo ndilo somo letu, Mungu ni mwenye huruma. Mungu ni mwenye huruma. Huruma ni tabia ya Mungu. Mungu ni mwenye huruma. Huruma ni tabia ya Mungu. Na tunaziona tabia za Mungu kwenye maisha yetu katika matukio mbalimbali ambayo yanatokea kwetu, ama tunayaona kwenye maisha yetu, ama tunayaona yanatokea. Hapo ndo tunaona huruma za Mungu, tabia ya Mungu kwamba Mungu ni mwenye huruma. Tunayaona katika matukio mbalimbali. Kwenye Injili ya Mathayo ile sura ya 9 ile aya ya 35 hadi ile aya ya 37 tunaweza tukasoma hapo. Ile Injili ya Mathayo ile sura, Injili ya Mathayo ile sura ya 9 aya ya 35 hadi ile aya ya 37 tusome. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema na ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Aya 36. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Mstari wa 37. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo tunaona kwamba Bwana Yesu alipokuwa ametoka huko kuhubiri Injili, anahubiri Injili, kuna watu walikuwa wako wanamfuatilia, wanamtafuta yeye, wanamtafuta ili aweze kuwasaidia katika shida zao, katika mambo yao. Anasema alipowaona Bwana Yesu akawahurumia. Alipowaona Bwana Yesu akawahurumia, akasema kwamba waketisheni hawa watu waweze kupata chakula. Kwa hiyo tunaona huruma za Mungu kwenye matukio, kwamba wakati ambapo tunakuwa una njaa, unahitaji chakula, unaona Mungu anaonyesha huruma zake kupitia matukio. Wakati ambapo unakuwa uko kwenye shida fulani, labda ni ugonjwa fulani ni mkubwa, ni mzito sana, tunaziona huruma za Mungu kupitia magonjwa. Mungu anatuponya magonjwa. Wakati fulani tunakuwa tuko kwenye shida, tunakuwa tupo kwenye vita, tunakuwa tuko kwenye hatari, tunaziona huruma za Mungu anapotuvusha kwenye hatari kama hizo. Tunaziona huruma za Mungu anapotupigania na maadui. Mungu anapotupigania na maadui, sio kwamba tunastahili, sio kwamba tunastahili kupiganiwa. Hapana, Mungu ameamua kutuhurumia. Mungu anapotuvusha kwenye shida mbalimbali, sio kwamba tumestahili kuvushwa. Hapana, Mungu ameamua kukuhurumia. Mungu anapokutoa kwenye jambo fulani, pengine ni dhambi au ni uovu, sio kwamba umestahili. Hapana, Mungu ameamua kukuhurumia. Kwa hiyo huruma za Mungu ni tabia za Mungu kwenye maisha yetu, na tunaziona kwenye matukio mbalimbali ambayo yanatokea kwenye maisha yetu. Tunaziona kwenye matukio mbalimbali kwenye maisha yetu. Jambo lingine kuhusu huruma za Mungu. Huruma za Mungu tunaziona katika matukio kama nilivyokwambia, matukio mbalimbali. Hata kama tukitenda dhambi, hata kama limetendeka tukio la uovu la dhambi, bado Mungu ni mwenye huruma. Bado Mungu ni mwenye huruma. Kinachotangulia kwa mtu anapokuwa ameanguka kwenye dhambi, kwenye uovu, kinachotangulia ni huruma ya Mungu. Ndiyo inayotangulia huruma ya Mungu. Alafu baadaye hukumu itafuata kama huyo mtu hataweza kukubali ama hataweza kutoka kwenye hiyo dhambi yake. Kinachotangulia ni huruma ya Mungu. Huruma za Mungu ni tabia za Mungu. Kwenye Kutoka ile sura ya 14, ya ile sura ya 34 kwenye aya ya 6 na aya ya 7. Aya ya 6 na aya ya 7 Kutoka 34. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Mstari wa 7, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, na mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kuwahesabia mtu muovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu na baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha 3 na cha 4. Kwa tunaona kwamba hata kama mtu ameanguka kwenye uovu, kinachotangulia ni huruma za Mungu. Mungu anatangulia kukuhurumia kwanza. Usipozijali Usiposikia huruma ya Mungu, hapo Mungu ndo anaanza kukuhukumu, ndo anakuja kukuhukumu. Lakini kinachotangulia ni huruma. Mungu ni mwenye huruma sana kwenye maisha yako. Mungu ni mwenye huruma sana kwenye maisha yangu mimi. Mungu ni mwenye huruma sana, na ni huruma za Bwana tu kwenye Maombolezo sura ile ya 3 aya 22 kuendelea. Ni huruma za Bwana tu hatuangamii. Ni huruma za Bwana tu hatupotei. Ni huruma za Bwana tu maadui hawatuangamizi. Ni huruma za Bwana tu shetani angeweza kutuangamiza kama singekuwa huruma za Mungu. Ndugu yangu unanisikiliza, unanitazama, hebu jaribu kutafakari. Huruma za Mungu kwenye maisha yako ni kubwa sana. Ukiona Mungu bado amekuacha unaishi na wewe unajishuhudia kwamba maisha yako hayako sawasawa, ujue huruma za Mungu zinakuvuta sawasawa na Warumi ile sura ya pili, ile sura ya pili, waraka kwa Warumi sura ya pili, kwamba sura ya pili aya 4 kwamba huruma za Mungu zinatuvuta tuweze kutubu. Ukiona kuna jambo fulani unalifanya ni baya na bado unaishi, usijifikirie kwamba Mungu amekusahau. Ni huruma za Mungu. Ukiona watu wanakuonya, acha hili, hili ni baya, alafu usikii unaendelea, nataka nikukumbushe, huruma za Mungu zinakuvuta, zinakusogeza uweze kugeuka, uweze kuacha uovu wako, uweze kuacha kinyongo, uweze kuacha roho mbaya, uweze kuacha dhambi, uweze kuacha mabaya, maasi, uyaache. Huruma za Mungu zinakuvuta ndugu yangu. Ni huruma za Mungu tu hatuangamii. Ni huruma za Mungu. Huruma za Mungu ni tabia za Mungu. Kama Mungu alivyokuwa mwenye huruma, anataka na sisi tuwe wenye huruma. Wahurumie wenzako. Mbona wewe unawaumiza wenzako? Mbona wewe unaonelea mambo magumu? Mbona unaochonganisha wenzako? Kumbuka kuna huruma za Mungu. Kumbuka kuna huruma za Mungu. Huruma za Mungu zinatangulia kwako kukuvuta. Usipogeuka utaangamia. Utaangamia katika uovu wako. Ni huruma za Mungu. Kumbuka huruma za Mungu kwenye maisha yako ni kubwa sana. Huruma za Mungu ni kubwa sana kwenye maisha yako. Huruma za Mungu. Tunapokuwa leo ikiwa ni siku ya Ijumaa na siku ya kesho ya Jumamosi tunahitimisha wazo kuu la huruma za Mungu. Tafakari maisha yako. Tafakari kuna matukio yametokea kwako. Kuna watu walipata ajali wakafa, lakini walipata ajali ukapona. Ni huruma za Mungu. Kuna watu waliweza kuangamia kwenye matukio mbalimbali na wewe ulikuwemo kwenye matukio, wewe ukapona. Ni huruma za Mungu. Kuna watu wamekufa na magonjwa makubwa. Dunia ilikumbwa na macovid na nini. Na pengine wewe unayenisikiliza na kunitazama ulipata ugonjwa. Mbona unaishi? Mbona unapumua kama mimi? Kumbuka ni huruma za Mungu. Kumbuka ni huruma za Mungu zinakuvuta umrudie Mungu. Leo fanya maamuzi ya kutafakari uzito wa huruma za Mungu kwenye maisha yako. Mrudie Mungu wako. Kama uende kwenye ibada, nenda kwenye ibada ukasali. Huruma za Mungu zinakuvuta, nenda kasali. Nenda kashiriki na mwenzako. Kama uelewani na watu, patana na mshtaki wako kabla. Patana naye. Huruma za Mungu zipo kukupatanisha. Kukupatanisha. Hata kuumiza watu, hata kuiumiza familia, hata kuliumiza kanisa, hata kuliumiza taifa. Mungu anakuvuta kwa huruma zake. Mungu anakuvuta kwa huruma zake. Mungu anakuvuta kwa huruma zake. Kama singekuwa huruma za Mungu, kumbuka kuna watenda mabaya wangeweza kukula nyama yako wewe. Shetani angeweza kukula nyama yako, lakini huruma za Mungu zinakufunika. Leo, asubuhi ya leo, nataka tuombe huruma za Mungu zitawale maisha yako. Huruma za Mungu zikitawala maisha yako, hata kama kuna maadui wamejipanga, wamekuzingira, Mungu atakuvusha, Mungu atakuinua, Mungu atakupitisha. Hata kama kuna ugonjwa mkubwa sana unatisha, Mungu atakuvusha kwa sababu ya huruma zake, sio kwa sababu ya kustahili kwako. Funika macho tuombe na mimi. Hebu fuatana na mimi sala hii, unaweza kufuatana na mimi sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninatambua kwamba ni huruma zako hivi nilivyo mimi. Kama isingekuwa huruma zako, nisingekuwa hivi nilivyo. Nisingekuwa na familia, nisingekuwa na kazi, nisingepata nafasi hii niliyokuwa nayo, nisingeishi, lakini ni huruma zako. Ninakuomba unisamehe mahali ambapo huruma zako zimenivuta na mimi nimefanya moyo wako mgumu. Nakuomba unisamehe Bwana Yesu. Ninakuja kwako, unisamehe, unisaidie katika jina la Yesu. Amen. Funika macho niendelee kukuombea. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu na mtazamaji anayetazama kipindi hiki, e Bwana, cha sala ya asubuhi na maombi kupitia St. Alban's TV.
Online. Mungu asante kwa ajili yake. Ninaomba e Bwana, wingi wa huruma zako na rehema zako ziachilie juu yake. Wingi wa huruma zako na rehema zako ziachilie juu yake. Zitawale maisha yake mwaka huu e Bwana. Zitawale maisha yake mwaka huu e Bwana. Pengine anapita katika changamoto fulani, pengine za magonjwa, pengine za kupigwa vita. Ninakuomba huruma zako zimvushe huyo katika jina la Yesu. Umvushe e Baba kwa wingi wa huruma zako katika jina la Yesu. Achilia huruma zako kwenye kanisa lako, achilia huruma zako kwa watu wako, achilia huruma zako kwenye familia zetu, kwa vijana wetu. Huruma zako zitutawale na kutuinua e Baba na Mungu wetu wa mbinguni katika jina la Yesu. Utulinde kwa nguvu zako kwa sababu unatuhurumia. Utuvushe kwa mkono wako wenye nguvu kwa sababu unatuhurumia. Usimwache katika shida, katika ugonjwa, katika mateso, katika vifungo ambavyo amefungwa. Leo namtangazia kwa jina lako, akafunguliwe hivyo vifungo, akafunguliwe hiyo roho iliyomkamata. Pengine ni roho ya hofu, anaogopa wanadamu, lakini wingi wa huruma zako umpe ujasiri wa kusimama katika wewe katika jina la Yesu na kwa damu yako Yesu Kristo. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Ibariki siku ya leo, wabariki watu wako, ibariki siku ya Jumamosi kesho, tubariki na Jumapili ili tuweze kufika kanisani kukuabudu wewe, tukitafakari wingi wa huruma na rehema zako kwenye maisha yetu. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo tumeomba tukikushukuru, amen.